4:7.
Yasiata.
Soma ibuku ya Luthi kilungu cha 4 musoa wa 9 wa 7. Na ĩndĩ ũũ nĩw'o waĩ kĩthĩo kwa Isilaeli mavinda ma tene, ũndũ wa kwovosya na ũndũ wa kũkũany'a. Kwondũ wa kũlũlũmĩĩlya maũndũ onthe, mũndũ aumasya kĩatũ kyake na aimũnenga mũtũi wake, na ũu nĩw'o waĩ mũthemba wa ũkũsĩ kwa Isilaeli. Mũsoa wa 8, kwondũ wa ũu mũndũ wa mũvĩa wa vakuvĩ amwĩa Mboasi, "Ĩthooee mwene," na aumya kĩatũ kyake. Wa 9, na Mboasi amea atumĩa na andũ onthe, "Inyw'ĩ mwĩ ngũsĩ mũnthĩ ũũ kana nĩnathooa kyonthe kĩla kyaĩ kya Elimeleki, na kwondũ wa na kyonthe kĩla kyaĩ kya Kilioni na Maloni kuma kw'okonĩ kwa Naomi.
Yes.
Na ĩngĩ Luthi ũla Mũmoavi, kĩveti kya Maloni, nĩnamũthooa atw'ĩke mũka wakwa. Nũkĩlye syĩtwa ya ũla mũkw'ũ ũtiĩwanĩ wake, na nĩ kana syĩtwa ya ũsu mũkw'ũ yĩikavetwe kuma katĩ wa ana-a-ĩthe make na kuma mbingĩlonĩ ya vandũ vake. Inyw'ĩ mwĩ ngũsĩ mũnthĩ ũũ.
Amen.
Na andũ onthe ala maĩ mbingĩlonĩ na atumĩa masya, "Twĩ ngũsĩ, Yeova namũtw'ĩkĩthye mũndũ mũka ũũ ũla walika nyũmba kwaku, o ta Lakeli na ta Lea, ala makie me elĩ nyũmba ya Isilaeli."
Amen. Mundu angai vikabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale ambao pengine wamepitwa na kikamba, tumesoma kitabu cha Ruthu, ni mlango wa 4 pale 7 mpaka pale 10. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na imeongea kuhusu msichana ambaye alikuwa ametoka nchi ya Moabi, ambaye alipendwa na Myahudi. Na yule msichana anaitwa Ruth. Alikuwa na mama ambaye ni wa kijana, alikuwa anaitwa Naomi. Lakini mahali tumesoma, kabla tufikie pale, kuna habari mingi pale vile walienda kule wakiepa njaa kwao. Walipoenda kule katika ile nchi ya Moabi, wakakutana na kifo. Mama ambaye alikuwa na mzee Abimeleki akakufa, Kilioni na Maloni wakakufa wote. Wakabaki wasichana wawili na mama mmoja mzee, wote ni wajane. Lakini nisingetaka nikae pale. Ningetaka nikuje katika mahali tumeanzia. Mtaniruhusu nichanganye, maana kuna wengine pengine wanaweza rukwa na ile lugha, si ni kweli, eh? Na maandiko yanasema kwamba ikafika wakati Ruth ambaye alikuwa amefuata mama yake, yule ambaye hakuwa na mtoto, wakarudi kule katika Bethlehemu ya Yuda, maana walisikia kwamba Mungu amekumbuka nchi yao tena. Wakasema, "Wacha turudi ili tukaone kile Mungu ametendea watu wake." Watu wa Mungu, Mungu kumbuka watu tena. Haleluya.
Amen.
Katika maisha ya mwanadamu, hebu sikiza hii. Hata kana kwamba maisha unaweza pitia kipindi kigumu, unaweza ona kwamba ni kama Mungu alisahau na wewe. Lakini nimekuja nikwambie jambo la kwanza, tunaye Mungu ambaye hukumbuka watu tena.
Amen.
Na ningetaka niondoe kasumba ya shetani ambaye alijenga na akakuchimbia kaburi, akakuweka maisha ya kuona kwamba you are a failure in life. Wakati watu wengine wanaongea mambo ambayo ni makubwa, unaonanga tu hauwezi. Hii ndiyo maisha ilifanya Naomi na mzee wake watoroke waende katika nchi ya Moabi, wakiona kwamba hawawezi, they can't make it katika nchi ya Bethlehemu ya Yuda. Lakini maandiko masya ati, wakati waliporudi, wale wanajua Biblia, Naomi akiwa na Ruth, Ruth akashughulikia na akakaa na mama yake kwa karibu sana, mama ambaye hakuwa na mtoto. Lakini mahali tumesoma maandiko imesema hivi, katika maisha na kanuni za Waisraeli ilikuwa mtu akipenda mtu, mundu enda mundu aumasya kiatu meikwana. Bwana asifiwe sana. Kama ishara ya kwamba amemshika na hakuna mtu mwingine ambaye can dare to engage her. Haleluya. Lakini maandiko imesema kwamba ikafika wakati kuna mwanaume ambao ni wa jamii ya ukoo wa mume wa mama wetu ambaye alikuwa ameachwa na mzee, alikuwa anaitwa Boaz. Alikuwa mtu tajiri, aye mundu muthui. Wakati alipokuwa katika kazi zake, Naomi akaambia Ruth msichana wake, akamwambia, ningependa nikufanyie connection ili ukapate kuendelea katika maisha. Wakati alipoongea na mamake, maandiko imesema kwamba ikafika wakati wa Boaz kumchukua Ruth, na kama ilivyokuwa kanuni na sheria katika maisha ya Waisraeli, undu kwel miao na kila cheyitwe aumia kiatu avyokwata mwitusu na asia mbe wa kila mundu wombe eka mukethwe ngosi kana kumasuo Ruth ni wakwa. Haleluya. Kutoka leo kajulikane Ruth ni wangu, na akalipa mahali. Lakini sikia hii maneno, wakati alipofanya yale mambo yote, kuna maneno imemaliziwa ambayo imegusa moyo wangu. Maandiko imesema hivi, ila wosie aosa Ruth atwika muka pende tosianendiwe ila sikuonania kila chekekie tio kindu cha medho, lakini ilikuwa mambo ya kiroho. Maandiko masya na asiati oundu aoso kuwa yolo umwetwa Lea nongetwa ho Rael sie ibetisiao Jacobo atawata Israeli.
Israeli.
Halo. Ila wekie kiduki akajinga, akajiconnect, akajiunganisha, akaingia katika the system, katika network ya ukoo, the lineage ambayo ilikuwa na agano na Mungu, na anaambiwa hizo baraka zilizokuwa juu ya shosho ambaye ni wale walishikilia jamii ya Israeli isimame, ikawe juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaongea na mtu ambaye ameolewa na ameoa hapa.
Yes.
Ningwena na mundu bao twa na twawa. Haleluya. Hizi mabindangi, hebu sikia hii sasa. Nataka nimalizie. Mabindangi ni wikalana muzee wako kana mukau. Na ukithia mundu ekalandile. Si unipeka kiti kuonyesha style moja tu hicho kioko. Unakuta penye mzee amekaa, undo mzee udhumuye. Kuna maswali hata bila kuulizwa anajiuliza. Hebu niangalie vizuri. Uzuri ni katikati ya kila mtu. Wenwethie mutumia alien thi, agekwa na muthenya. Na si ati ako na njaa, si ati hajakula, lakini amekaa hivi. Ako na maswali chungu mzima. Wona atwaie chao. Na abetitie nthi na emowe kana ndio na nthi. Ungi nake kulie na akozie mundu ondwa na atwaiwe nusi kana ndio na nthi. Mbona mwanake unaona ate muzio lakini zio mana ni bathei. Ekuni nguzio wakwiri ndio wananye. Sio maneno iko. Nimeongea na ile Kigiriki ya kwetu ambayo inasema mtu anajiuliza maswali yakifuatana, lakini anakosa kujua kwamba wakati ulienda kuoa ule msichana kuna maroho ulifungulia access katika maisha yako, ambaye mtu wa Mungu ameongea akasema kwamba lazima ujue vile utadeal with those demons ili ukapate maisha ambayo itakuasha in katika the promises of God. Hallelujah. Sikiza hii maneno. Mwitu huyu msichana ambaye ameleta kijana, huyu mwanamke huyu ambaye ni my wife, Babake ni huyu, sio baba wa kiroho, yule baba mzazi, mzee ula umusiaite uno ithe uno ni ithe akwa wake baba kwa mucii na ni my father in law. Hebu sikie maneno hii. Wakati nilipooa yule msichana, karibu miaka inaendelea imepita 20 plus. Si tukimaliza ataniuliza. Halo? Tulipoona ile miaka, kusema ukweli, hata akiniita kijana, hebu niwaambie ukweli. Unajua kuna maneno ya kutia mtu moyo. Mnajuanga hivyo kweli? Unasikia tu anakuambia haki wewe unakaa. Bali bado uko kijana, lakini nikutia moyo. Wewe ukiniangalia bado sasa hivi nakaa kijana. Hallelujah. But I can dance for Jesus. Miaka iko bado ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini hata akinitia moyo, ukweli kuna kioo naendanga. Ai. Bado. Hey! Mtu ambaye ananiambia nikijiangalia tu hata bila kungojea comment ya mtu mwingine. Ndiye akazee kama tu kuna mambo yako niwe. Hii masiku imeanza kufanya nini? Kwa sababu apige makofi huyu mtu wa Mungu huyu. Uwanga anaelewa moyo wangu kwa haraka. Amejua niko na kajasho wakati kama huu. Amen. Tulipokaa ile miaka tuliona mtu ambaye nimetoka kwa ile jamii nimewapea ushuhuda wa kwetu, lakini mtoto wa nani? Wa pastor. Ningetaka uone venye utablend madhabahu ya kujua uchambui na madhabahu ya Kristo, ili tukapate jamii ambayo iko katika makusudi, the will of God. Kile kilisaidia mtu anaitwa Ruth na ashikane na jamii, maana Ruth kwanza hakuwa Myahudi, si ni kweli? Lakini ameshikana na mtu ambaye ni wa kabila ya kizazi cha ufalme ambako na ahadi, ili kwamba mtu ambaye sio kwao akabadilishwe na akakatanishwa na kitovu ambayo ilikuwa inaachilia mambo haikupendeza Mungu. Maandiko imesema kwamba akatoka kule kwao akafuata mama akaenda kwao. Nimekuja niwaambie jambo moja, watu wa maeneo haya, if you want to succeed in marriage, ukitaka kufaulu katika ndoa, step number 1, kubali kufuatilia ndoa yako. Amen. Eka kwa sekila hivi na roho kisilani we angi wa nengo matunga saa 6 na 9 mwonda.
Amen.
Hey. Hello. Pastor. Nganyono ngwandwete ninguthikuitonye. Unaenda wapi? Si ukae na mamako ambaye amekuzalia huyo mke ama kijana. Akwambia alikuwa ameandikiwa 3 times 3 ni kama dosi ya dawa. Akiamuka kofi ya kwanza anaambiwa shika hii. Na akipigwa anaenda kwa shamba akilia, lakini jioni anakuja anamwambia ithakaleje no tindie neza mwangu endete, ili wewe ukatokee upate kuonekana. Kuna mama alivumilia na akafuatilia ndoa. Nimekuja niwaambia kwamba tusikubali roho yoyote ambayo iko na kiroho cha kubomoa, cha kuharibu na kuvunja ndoa ili ikapata nafasi katika maisha yetu. Nevindano mangai tukemanesie kwa hati ya mitwano.
Amen.
Halo?
Hey.
Naomi wametoka kule. Hebu sikia hii kitu. Ni Naomi ni mama mzee. Amemaliza kuzaa. Na akiwa amemaliza kuzaa, kuna mama mwingine mdogo ambaye anafuata mama, lakini haoni mama, anaona mbele ya mama. Akasema hata kama yule msichana mwingine ameenda kwao, mimi sitaenda, nitafuatilia hii kitu. Nitafuatafuata. Akaenda akamuuliza, msichana wangu unaenda wapi? Surudi. Akamwambia hapana mama, mimi kuna kitu cha maana nimeona ndani. Unajua shida, sisi hupenda kuona makosa sana. Unapenda kuona Ruth ana mtoto tena na ni mzee, lakini huoni kale kazuri kamembaki kadogo. Mundu ndathukavyo yanakuwa yana. Mtu aripikangi mia kwa mia.
Mtu haribika, unakuta kuna some percentage amebakisha za wema. Ninakuja nikwambia kwamba capitalize on that, the potential, just the percentage imebaki. Wachana eka na maondo swangi maingi. Pe mundu weta wai mwitu wambe ula mundu weta wa Israel watwaye ila watwanie na kwacha unungi ethia utule nenda ndechateka uno mekatha lakini azietu pamo ni kweli nenda ukendata lakini akutupa yule. Na can you imagine the very woman ndiye alimzalia watoto wengi? Ni kweli huyo ambaye kwa anaona vizuri ndio alizaa watoto wengi. Yule aliyependa sana alizaa watoto ngapi? Na akamaliza chapter. Lakini je, kama angeona nje akose kuona kile kiko ndani? Haleluya!
Amen.
Kuna maroho tumefungulia milango, na watu wengine sasa wanachangia ni yao tunaoitwa mama zetu, our in-laws. Unakuta mama anakuambia mwana akwandwe moko mundu ete thinai ndutunge kwo na imanga kangi.
Ndio mambo.
Akwa mwana wakwa ni musomu, anakozurwa ni musomu, anaweza bijesta tu.
Tiwa. Najua na kisomo.
Kwa rutisha na kiwe, no tebie bizo na itu. Haleluya.
Amen.
Hai, we. Tina na tetumwa. Kuka kwa neka yuni. Na kwa tu ayuni, kwa ni bala zombe ano bezewe. Lweka na kendo. Ya. Ama matunga mimi si. Situkubali kuwa kama Naomi. Naomi inasemekana hivi, akashika Ruth. Ni wangapi leo ambao wanaweza shika wasichana ambao wameolewa na vijana wao, lakini wanaona ni vichwa ngumu? Unajua vichwa ngumu ni roho. Na mtu anaweza kuwa kwa hiyo roho na hajui. Lakini kichwa ngumu nondo zongea mome ina maana muzongea. Mwati ndara. Ndo benewe. Haleluya. Benewe mna ndindi wanaweza. Sasa na shida sasa huyu hatucheze pamoja. Lakini yeye ni kawaida ya kuongea hivyo. Ile kitu ya maana wachana hiyo. Bwana asifiwe sana. Tunataka wamama ambao wako na roho ya mama anaitwa Naomi, ako na uwezo wa kushika msichana ambaye ndani yake ana kitu na amjenge kwa sababu ya kuinua na kusimamisha madhabahu ambayo itatukuza Bwana. Na hiyo ndio tumekuja kuongea leo. Tumeingia leo watu kutoka Kitui ya chini, tumekuja maeneo haya. Hii ni Kitui ya Ruru ama ni gani? Hii ni gani? Ni Central. Hii ni ya katikati. Tumekuja hapa tukuwa na jambo moja ya kwamba wakati Onesimus na mtu anaitwa Monica waliposhikana, kuna maroho ya kule na huku waliunganika, lakini kuna mambo ambayo tusipoelewa, haleluya, ambayo ilizaliwa kama jamii ya tatu. Tusipoelewa hii na tusimame kwanza, tujue jamii uliooa, jamii ulioolewa na kule mmeshikana, ile jamii mmetengeneza. Usipoelewa hii, kuna maroho inainukanga, tunaitanga the antimarital spirits. Amen. Na unakuta kitu kinatokea tu. Na si niwaambie ukweli mbele ya my dad, huu mtu wa Mungu huyu kumuona amechomoka hivyo, si eti kwamba ni hencho, na hii mtu ni kupea makosa yake. Na is a list 1 2 niambia, na pastor wewe ni pastor? Mimi ni pastor. Yeah. Kwani si mimi ni mtu? Na kwani si Biblia inasema vizuri, aliyezaliwa na mwanamke ako na makasoro mingi. Lakini kile kitafanya ili tuende mbali, ataangalia ni hii mtu ya Mungu tu ni ya kuhurumiwa. Kwa sababu kitu ya kwanza, mwanaume usipomuelewa kwamba hata katika miaka yake yote anabaki akiwa mtoto. Aya, umetukana eh? Niambie ukweli, kwa ile miaka tuko nayo mpaka saa hii, nguo ya kuvaa na niko na ID, lazima achukue aniambie ndio hii. Kwani huyo sio mtoto?
Nika pamoja sana kwanza.
Na akikuta nimechukua zingine anaishika hivyo, ananiambia hii kando mweke hapa. Hii utavaa na sitalete fujo. Maana wanaume tulitoka kwa mama na ile roho ya kubembelezwa, ya kufanywa mambo inaishanga tukifunikwa. Mama ambaye ana hiyo roho amwambie ndio hiyo sio lini. I'm telling you, hiyo ndoa iko na kashishi.
Amen.
Sasa naona watu wameanza kukasirika. Niachie hapo. Mi kwetu ni wapi? Ha, upande mko. Hebu nisalimie. Hango. Ulituambia hapo ni kwako, ni home. Lakini likuwe kwako kuna mtu alivumilia. Ni kweli ama sio kweli? Ah, nimepata mpaka hapa mkata upande hii. Mama, lazima ujue hii kitu kilichofanya mtu anaitwa Boaz ili akapate kuanzisha kizazi cha ukoo wao usiishe, ni kwa sababu kuna msichana aliyekuwa anaitwa Ruth aliyeelewa akajua kitu ya kwanza, huu ni mzee. Si Biblia imesema hivyo? Ni msichana lakini anaolewa na nani?
Muze.
Akaacha kuona uzee, akajua ndani ya uzee huu kuna kitu ambacho ni precious.
Amen.
Monica na Onesimus, mimi najua kwamba unajua kila mtu amezoea kusema Bwana Yesu asifiwe sana, lakini let me tell you, unaona vile tumekuja hapa, Biblia imesema kwamba kuna mahali ilikuwa inatolewa, si ni kweli? Ili ukafanye mtu akawe mali ya, si leo jana tulikuja kutoka jana tukatoa akawa mali ya nani? Ah, nisalimie kamoja, hii ni mali yetu hii. Lakini hata hivyo hey! Kwani ukiona mtu acheki jua kwamba kuna shida mahali. Najua tulisema wachawi tunaanza na wao. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ujue kwamba wakati mali ilipolipwa, sikiza, ali access katika hanga ya kwetu. And I'm telling you, ili huyu mtu kana yeye lazima uanze kupigana maroho fulani ambayo itasababisha ndoa na jamii yenu ikafaulu. Pai mundu waongamia musi wake nundu wake na atone malaika, lakini ni kindu asomia mana kindu chambe muzee wakwa ni mulevi na akwata mbesa peke ndo katheuka. Kuna kitu anga nasikia hivi kiu ya pombe, na anaweza enda atoka kwa nyumba uone amesimama kwa frame ya mlango, aangalie mke wake, aangalie hivi, achomoke na kamshahara kote kako wapi, utamuona wakati kataisha. Anakuja akiwa amejikompozi. Inyaka inyameri ay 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 akingwendete na sasa amekula yo. Unakaa hivyo unasema hii ni mali ya lazima hii ndoa isimame. Yesu, makofi mazuri. Lazima hii ndoa ifanye nini? Lazima hii ndoa isimame. Natoka kumia na kwa shati mitwano no bakayungame.
Amen.
Lazima isimame.
Amen.
Na kama wachungaji wamekuja leo hapa, baadhi yao leo wamekuwa wengi sana, hatutaondoka bila kutamka kitu katika hii ndoa. Na kama tunaongea juu ya ndoa ya Musembi, anaitwa Musembi. Na wewe ukisikia kama usikii Musembi kabisa, anaitangwa ingine, utaniona nikwambie ile ilifanya nimbebe kwa mgongo. Tukiombea hiyo, ni ukweli. Ukitaka kujua mtu amefika kwao, kuna kajida aliwaficha kule kwa kampuni. Nioneni tukitoka hapa. Na lazima mkitaka kuniona lazima mkubali nikaa kwa hiyo gari katikati ile gari. Na mkikaa kama pastor nasikiaje hewa ni sawa nitawaambia. Tukiombea hiyo ndoa, hatumalizi na ndoa moja, tunakamata anga ya kila ndoa ambayo shetani amefahamia.
Amen.
Siku hizi tukiangalia wasichana wadogo hii rika na wale wa umri wa kiwango cha makamu wamejaa katika manyumba bila wanaume, na wanaume wanasema siku hizi wadada wamekuwa sumbua, hatutaoa. Hii ni kumaliza kizazi, hatutakubali hii roho tena.
Amen. Amen.
Wakati tungebala imwe bangie kwikawe na pia onegea sikati, lazima jamii zisimame. Ona yeye hata ikienda ifunge na ifast, sikufunga na kufast vitu mbili eh? Hata ikienda tu na ifunge na ifast, I'm telling you, hiyo roho lazima tutaangusha. Hey! Hebu simama kwa miguu yako kwa sababu muda imeenda sana.
Ikatenge miondo ikundupeni.
Lakini ningetaka nikwambie ukisimama hii, ningetaka tutamke maneno. Wewe umetoka Nairobi, umetoka all the way from Kinakoni, wengine wametoka Makaya, wengine ni Waitoleka, wengine wa from within. I want to declare tonight, roho yoyote kinyume na ndoa, ni kwa maana shetani amejua kufaulu.
Kwa ndoa, ni kufaulu kwa kanisa, ni kufaulu kwa nchi, ni kufaulu kwa watu. Lakini akitamper with marriages, atahakikisha amedestroy na amefanya future ya mwanadamu ikaishe. Hebu inua tu mikono. Nataka wachungaji tusimame tu hapa.